Yes, mtazamaji wa AVmediatz, na leo tumekutana na Dotto Magari tuweze kupiga naye story kuhusiana na safari ya Diamond kutoka Dar kwenda Zanzibar kwa ajili ya Full Moon Party. Lakini kwenye safari ya Diamond bwana, tumeona amechukua machawa kibao na wana kibao kwa ajili ya kusupport show yake. Lakini nikasema kwamba isiwe kesi, niweze kupiga story na Dotto Magari, niweze kumuuliza mbona yeye sijamuona wakati ni mtoto wa mjini. Mambo vipi Dotto Magari?
Mambo poa kabisa ndugu mtangazaji, niambie.
Wewe bwana Diamond hajakuchukua kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea Full Moon Party au kwenye show yake ya Full Moon Party. Shida ni nini mzee wangu?
Ah, wewe bwana naye maneno yako bwana. Sasa pale kuna tajiri. Wewe kuna kizaazaa tu mdogo wangu. Pale kuna kizaazaa mdogo wangu, hakuna tajiri pale. Kwa sababu angekuwa tajiri ule, mimi mwenyewe ningeenda. Uliza kwa nini?
Kwa nini?
Sijui umenielewa. Katika takriban machawa wake wote wale.
Ndio.
Haswa yule anaojiona yeye ndo kimbele mbele, sio Baba Levo yule.
Ndio.
Yule alo mashikio kama swala yule.
Ndio.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Yule si ndo chawa namba 1 kwa Diamond, chawa Pro Max Baba Levo.
Ndio.
Hemu muulize, tangu aanze kuwa kwa Diamond takriban mpaka sasa hivi miaka kama 7 sijui 10 na zaidi inaendelea na zingine azidishe yeye. Alishawahi kumfanyia kitu gani kikubwa kwenye maisha yake yule Baba Levo akiwa kama chawa Pro Max kwa Diamond? Yaani aonyeshe tu wananchi. Sijui umenielewa? Bwana, hii sehemu ndo alonifanyia Diamond hapa, nimelala na koloma na utandoto. Hii nyumba bila Diamond nisingefikia hapa au kulala kukoloma kwa utandoto. Ni nyumba yangu hii kanunulia Diamond. Hakuna.
Dotto ana nyumba yule.
Na katika machawa wote wale wanaorukaruka kwenye boti ile la uvuvi, hakuna hata mmoja anoishi kwenye nyumba yake.
Ndio.
Wote wamepanga. Na wengine ndio ukifungua mlango unakutana na mtungi wa gesi chumba kimoja. Ndoo za maji, mabeseni humo humo. Hivi unanielewa?
Wana nyumba wale.
Wale machawa wote unaona wanarukaruka kwenye boti la uvuvi lile la samaki. Hakuna hata mmoja anaishi kwenye nyumba yake anakoroma na utandoto. Sasa utasema una tajiri. Kelele zote zimeenda kurukaruka, mnaacha familia yenu.
Wale wamelipwa wale.
Eh bwana, malipo yao yani hawafikishi popote. Zidi wakishafika hapa tu. Hawana hata hela, zote zimeishia kwenye madeni.
Wamefikia 5 star ujue.
Nakwambiaje, wakishashuka tu hapa kwenye boti lao la uvuvi hapa bandari yetu ya Dar es Salaam, mfukoni watabaki na hela za kununua bando songesha. Hivi unanielewa?
Ah bwana.
Yaani watabaki na hela za kununua bando songesha, waangalie matukio yao ya uongo.
Kwa nini uniambie Baba Levo hana maisha?
Ana chochote. Sasa jamani, hivyo unanielewa? Lakini kama yeye ndio chawa Pro Max, atangaze ndani ya media ulimwenguni kote Afrika Mashariki na Kati. Jamani, mimi chawa Pro Max Baba Levo, Diamond kanunulia nyumba hii, nitakunywa mafungu mafungu hapa paka uwanja wa Taifa wa Jamhuri.
Eti nini?
Nitakunywa mafungu mafungu hapa paka uwanja wa Taifa. Watu watajaa kwa sababu yangu siku hiyo.
Baba Levo atakusikia.
Eh bana, na nadhani ananisikia kwa makini kabisa na ana akili timamu, hajasaishiwa na mtu. Labda tu hajapimwa akili ya dokta. Oya, sio poa mtu yoyote anaojiona chawa Pro Max kwa Diamond. Sijui umenielewa? Awaambie wananchi wote.
Au ndo tunasema hivyo kwa sababu labda ni kwa ajili ya wivu au karibu na Diamond.
Sina wivu huo. Nitakuwa karibu na mtu ana mzigo bwana.
Matajiri zako wanamshinda na Diamond.
Wanamshinda bwana. Mimi na watu wana hata majina balaa. Tena sema tajiri tunaitaga Zimba meli. Kwa maneno yetu asio Wachaga, meli Zimba. Hivi unanielewa? Kwa sisi Wachaga watu wenye hela nyingi tushavukaga jina la tajiri ni Zimba huyo meli. Hivi unanielewa? Ndio tunaitaga hao matajiri zetu hivyo. Diamond hana hela bwana. Wale wote chawa zake wanakaa nyumba za kupanga na wengine wanadaiwa vitu kibao, umeme, maji, nini. Hawataki kusema tu. Wanajistress tu kwenda kurukaruka kwenye boti la uvuvi basi.
Wakina Baba Levo wamebadilishiwa maisha. Mwijaku yule pale unamuona.
Hivi ninavyokuuliza, Baba Levo kabadilishwa maisha gani? Zidi ya kupewa maguo tu manene manene yale na makofia na mashaba yale machuma shingoni kama Father Christmas. Yaani kwanza ninachomwambia Baba Levo aachane nao mambo, bora hata Father Christmas avizie mwezi wa 12. Hivi unaelewa? Yaani Baba Levo avizie mwezi wa 12 Father Christmas. Naona ndo atatoka watu yani atapata sana watu. Si unajua Father Christmas anapendwa na watu wengi.
Kwa anafaa kuwa Father Christmas.
Father Christmas Baba Levo. Hapo kidogo ndo atakuwa na kiki. Lakini ya mambo ya uchao kwa umri aliokuwa nao kwa ule mdogo wake Diamond achane nao. Sababu hapati chochote zidi ya makelele tu. Kujitamba tu, mimi ndo mimi, mimi ndo mimi, unakaa wapi? Sijui umenielewa?
Ukipewa nafasi ya kumshauri Baba Levo, ungemshauri vitu gani?
Awe Father Christmas tu kwenye mambo ya Christmas mwezi wa 12. Wachaga si unajua watampongeza sana sababu Wachaga hawana mtu.
Wa kuifurahia sikukuu yao. Hivyo.